Vitu vidogo hivi si tunaelewana tu jamani, unashinda kunisamehe ha?
Une
Naomba nisamehe jamani, vitu vidogo tu vinaongeleka, tafadhali. Mimi unaniachana nani sasa hapa? Na unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Please, rudi ndani. Nakuomba jamani, basi nisamehe, sirudii tena, haki ya Mungu. Please.
Kama nataka nikusamehe nisaidie 150,000.
Kuona hakika nikikupa tu 150,000 unanisamehe, tunarudi ndani.
Mimi sirudi humo ndani bila 150,000.
Kwa hiyo nikikupa 150,000 tu tunarudi ndani, si ndio?
Bwana wewe toa hela, mimi niwaze mambo mengine. Kama unipi mimi niondoke zangu, nikatafutie mwanamke mwingine.
Basi basi.
Naomba ukawa.
Nakupa baba.
Ngoja tu kama mwenyewe. Nilikuwa naomba unisaidie na 50,000 hapa benki, maana simu yangu inakatakataga moto kila muda. 50,000.
50,000 tu. Basi chukua hizi hapa zote. Sawa. Nayo napenda kununa. Ai.
Lakini usiwe unanichokoza tena.
Hata sikuchokozi, nimekoma. Nabeba mimi.
Alafu nilikuwa nataka ununulie kiwanja, kuna kiwanja kama nimekipata hivi Kigamboni. Milioni 2.
Nitakununulia usijali.
Ah, pia.
Haki ya Mungu.
Hapo sawa. Shika kwani kwa hapa tuzetu.
Sawa.
Haya. Nitaka nishangae mwanamke apewe 150,000.
Hey, watu wana hela nyie, cheki.
Eh, babe. Nani? Dubai.
Cheki hapo watu wana hela zinakuja.
Wow. I wish I could have the one. We Ndaro. Ndaro.
Eh?
Njoo mara moja.
Unasema na enjoy.
Huyu hawa ni nani?
Eh?
Anakujulia hali. Hawa ni nani?
Sasa kuangalia video tu kwa.
Hawa ni nani? Wewe niambie kwanza hawa ni nani? Achana na video. Hawa ni nani?
Ah, kumbe huyu hamna.
Mpigie.
Sawa.
Anakujulia hali kwa kama nani?
Huyu ni dogo tunakaa naye tu jirani tulisoma naye.
Eti mpigie, mpigie.
Si huyu hapa. Huyu tunapiga, si huyu hapa hawa. Hawa. Ngoja aishi. Ndio.
Piga.
Unamuhisia vibaya.
Unajingata-ngata nini? Piga.
Bonge hisia wengine hawa napiga.
Anakujuliaje hali kwa maneno ya ndani?
Huku kesi ishakuwa ngumu kama nilivyowaambia.
Mwajuma utamu tena.
Ngoja, wewe tudili na hawa achana.
Mwajuma utamu tena.
Hawa ngoja.
Oh, Mwajuma utamu ni nani?
Ngoja tumpigie hawa kwanza. Wewe mtu
Mwajuma utamu kasema jana ilikuwa tamu. Ii.
wewe unamtaka hawa Mwaju.
Mwajuma utamu.
Hebu wewe sikuwa na msawa. Wewe.
Achana kwanza na hawa. Mwaju ni nani?
Sikia, hebu mimi nisikize vizuri. Wewe calm down. Wewe mimi nikueleweshe kitu kimoja.
Mwajuma utamu.
Sikia, hebu niachie shati, achia shati.
Mwajuma utamu ni nani?
Sikia nikwambie kwanza, kuwa na msimamo. Wewe unamtaka hawa, unamtaka Mwaju.
Mwajuma utamu ni nani? Kasema jana ilikuwa, achana kwanza na hawa. Hawa tutamuongelea later on. Mwajuma utamu ni nani?
Wewe unatakiwa na msimamo. Wewe umesema tumpigia, si tudili na hawa kwanza.
Huyo Mwajuma utasema Mwajuma ninamsubiri.
Lakini ingebidi tukadili na hawa kwanza. Wewe umesema unamtaka hawa, una Mwaju wa nini?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Huyu Mwaju huo mshika mawili moja litamponyoka. Wewe sikia.
Ile spana ya kumshika.
Njoo tuongee na hawa sasa.
Hapana, mpigie kwanza Mwajuma utamu.
Ah, sawa, kaa hapa tumpigie. Nataka tumpigie Mwaju. Lakini mara kwanza wewe ulimtaka hawa.
Hautalala hapa ndani. Achana kwanza na hawa. Hawa kesi yake nyepesi. Huyu ya Mwaju ni mzito, eti jana ilikuwa tamu kweli.
Sasa wewe
Jana sema ndio kuangalia mpira wewe.
umesema unamtaka hawa.
Muogope Allah wewe.
Bado sijammaliza hawa, unataka wewe huyu achana naye, situdili na hawa. Wewe umetaka.
Tusimalize hawa, mpigie Mwaju.
Sawa, napiga, it's okay.
Piga.
It's okay.
If you want to stay with me, call her.
It's okay, it's okay.
Yes. Na uweke loud.
Hii hapa. Halo Mwaju, mambo vipi? Ndaro hapa bana, nipo na mke wangu hapa tumekaa sebleni. Eti katuma ameona message ile sio umekosea, alikuwa anamtumia mtu mwingine kaja kwangu, kaiona, anaanza kuhisi labda eti tuna mahusiano sijui nini. Ndio ananiambia eti nipige niweke loudspeaker hapa tumekaa tunakusikiliza nini. Tuone utaongea nini. Tuko wote wawili hapa tunakusikia. Eti kuna chochote?
Mimi nimesema mna mahusiano.
Kuna chochote? Baby gani na wewe uelewi kodi, wewe uelewi kodi ya.
Baby. Baby. Baby, mmoja amepiga. Baby, mmoja hajaona siku zake. Baby, wewe unisikii? Na kuhakikishia kama wewe ni mwanaume mbwa wewe, lala humu ndani leo. Lala humu ndani. Babeki. Nataka kumuona goma. Ulale humu ndani kama wewe ni mwanaume.
Kwetu sijaoa, safari ya kijijini imewadia. Nilikuwepo.
Wewe unaenda wapi au wapi?
Wewe umesema kama mimi ni mwanaume lala humu ndani.
Kwani mimi nilikuwa namaanisha?
Wewe unataka unifanyaje?
Unaenda kwa Mwaju.
Wewe naijua, naijua.
Njoo.
Unifanyaje?
Njoo.
Wewe unachezea wanaume wewe. Jamani, hivi nani kwanza alimshauri Marioo kuoa? Hivi mjue tangu Marioo ameoa hatupati wasaa wa kulizwa. Hatulizwi. Kama zamani. Sisi tulichokizoea kwa kutoka kwa Marioo ni kwamba akiachia ngoma tunapata sasa muda wa kulia. Aidha umeachwa, hujaachwa, wewe unalia tu bila sababu, kwa sababu tunavutiwa kulia. Alikuwa na producer wake mmoja alikuwa anaitwa Kapipo. Sio alimpeleka wapi huyu jamaa? Ulikuwa ukisikia ngoma ya Marioo inaanza Kapipa.
Hata kama penzi maji masafi, niacheni naye nawa.
Sasa hivi kutoka alo kaniba. Jamani, tunataka Marioo arudi kule kwa Kapipo. Tumemiss kulia, tumefurahi vya kutosha, ni muda wa kulia. Ana ndoa sasa hivi, anapambana pata zake mtoto. Inshallah jambo jema. Ila mimi masuala ya kupata mtoto sasa hivi masuala ya kupata mtoto sasa hivi Hivi unajua ni betting hiyo. Yaani ukiwa na mtoto wewe tayari una beti. Wazazi wote nchini mna beti kwa sababu unakuwa na binadamu wenzako. Yaani unakuwa na binadamu wenzako unaishi nalo ndani. Yaani likianza kulia inabidi wewe ndio uanze kubeti. Lina njaa, linaumwa, halikutaki au linakutaka. Yaani wewe hujui, inabidi ubeti. Mambo gani hayo? Siwezi mimi. At least ni enjoy, ni chill vitu kama hivi nimejipata nini? Mavitu fulani ni usiku sasa hivi nimevaa hivi. Pembeni na vitu fulani hivi, yani madini, ngoja niwaonyeshe. Oya, pembeni na madini fulani hivi. Unaona madini haya? Hii ni quality tea. Inaitwa quality tea. Haya ni majani ya chai yanapatikana nchi nzima sasa hivi. Tembea sehemu yote unapata. Kuna majani yenye ladha tangawizi, kuna majani ya quality tea ambayo yenyewe yanakoza sana, na kuna majani ya quality tea ambayo hayakozi sana. Unaelewa nini maana kukoza? Ila viruga. Kukoza, kama mnaelewa maana ya kukoza, muelewe mnachojua. Kuna majani yanakoza, kuna majani hayakozi sana. Alafu kuna majani yenye ladha tangawizi. Bana, hii ni bidhaa mpya kabisa imeingia mjini. Ni mazuri sana kwa kutumia kwenye chai. Wewe unachukua tu maji, kuna tea bags hii hapa, kuna ya majani ya kuchota kwenye majani unaweka unachemshia pamoja, lakini tea bags yenyewe unachemsha maji, then unachukua ile tea bags, you put in the side, you put inside the water. Do you know what I mean? Kwa hiyo baada ya hapo unakoroga na kunywa chai yako. Tumia quality tea uamkapo, ulalapo. Kwanza chai inaga muda wa kunywa basi. Ukiwa na muda wa kunywa chai huo ni umaskini. Chai unakunywa muda wowote.